Ethiopian Airlines.
Ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines aina ya Boeing 737 Max ET-AVJ imepokonya Kenya raia 32 na jumla ya watu 157 kutoka mataifa 33. Cha kustaajabisha ni kuwa ndege hiyo ilikuwa imedumu miezi 4 tu, yani bado ilikuwa mpya. Ikipoteza mawasiliano dakika 6 tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole jijini Addis Ababa kuelekea Nairobi. Kwenye historia ya shirika la Ethiopian Airlines ya miaka 73 imeshuhudia ajali si mara moja. Ile mbaya zaidi kabla ya hii ya Boeing Max 737 ikiwa ya Novemba mwaka 96 kwenye kisa cha utekaji nyara wa ndege ya safari ya Addis Nairobi. Ndege hiyo ikiwa na jumla ya watu 175, kati yao 123 wakifariki ilipotumbukia Bahari Hindi. Mwanahabari mpiga picha Mohamed Amin akiwa miongoni mwa waliofariki. Ajali nyingine mbaya ilitokea mwaka 2010 wakati ndege ya Ethiopian Airlines aina ya Boeing 737-800 ikiondoka jiji la Beirut, Lebanon ilipoanguka ziwa la Mediterranean. Uchunguzi uliashiria hitilafu ya mitambo ilisababisha moto dakika 5 tu baada ya ndege kupaa. Watu 90 waliuawa. Kisa cha Jumapili hii kinakuwa cha pili kuhusisha ndege mpya zaidi ya Boeing Max 737 iliyozinduliwa mwaka 2016. Kingine kikihusisha ndege ya shirika la Lion Air Indonesia Oktoba 2018. Ndege hiyo pia aina ya Boeing 737 Max iliwaua watu 189. Boeing Max 737 ni toleo lililoimarishwa la ndege ya Boeing 737.
Sasa utakuwa ukiambia watu.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea kung'amua ni yapi yalijiri kwenye ajali hiyo. Mark Namaswa, KTN.